Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi pendwa cha Mahanjumati, na utakuwa nami kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi kupitia Mahanjumati tutajifunza jinsi ya kuandaa pancake, lakini pancake hizi zitakuwa ni za banana. Kwa hiyo tutafanya banana pancakes na mwisho wa siku utajifunza kwa yale yote ambayo tunayo hapa kutoka Mahanjumati. Kama nilivyokuambia, leo tunatayarisha banana pancakes na mahitaji yake basi ni kama ifuatavyo. Unahitaji kuwa na ndizi mbili, kisha maziwa kikombe kimoja, yai moja na siagi vijiko vitatu vya chakula, sukari nusu kikombe, na vyote hivi tutavichanganya kwa pamoja, kisha tutaweka na baking powder vijiko viwili vya chai na baking soda kijiko kimoja cha chai. Lakini kupitia kipindi hiki mpenzi mtazamaji, tutatumia unga wa ngano wa Azam Self Raising Flour. Huu ni unga ambao tayari una baking powder ndani yake. Kwa hiyo kama unatumia unga huu basi huna haja ya ku-add baking powder kwa pishi lolote ambalo linahitajika kuwekwa baking powder. Na kwa sababu leo tunatayarisha banana pancakes, tutatumia unga huu wa Azam Self Raising Flour. Kwanza ni unga mlaini na mweupe na tayari kuna baking powder ndani yake. Kwa hiyo hatutakuwa na haja ya kuweka baking powder, na badili yake tu tutaweka baking soda ambacho ni kijiko kimoja tu cha chai. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, leo tunatayarisha banana pancakes na tutatumia kiasi cha kikombe kimoja cha huu unga wa Azam Self Raising Flour. Tutatumia ndizi mbili, yai moja, siagi vijiko vitatu vya chakula, sukari nusu kikombe. Sukari na siagi tutaiosha kwenye sufuria, kisha tutaichanganya pamoja na ndizi. Baada ya kuziponda, tutaweka maziwa na yai, na mwisho kabisa tutamalizia kwa kuweka unga na baking soda. Tutachanganya vizuri, kisha sasa nitakuonyesha jinsi gani ya kupika hizi pancake na kuziserve. Na hatua ya kwanza ni tutaanza kumenya ndizi na kuziponda, na unatakiwa kutumia ndizi ambazo ziko overripe, yani zimeiva sana mpaka mwisho, kwa sababu zinakuwa ni laini zaidi na zinakuwa zinaiva kwa rahisi. Baada ya kuzikata vizuri, tutaziponda. Tutaweka siagi vijiko vitatu vya chakula, na sukari tutaweka nusu kikombe. Na hapa natumia sukari yetu pendwa ya Bagamoyo Sugar. Ni sukari ambayo imetengenezwa kwa miwa halisi, na hii ni sukari ya brown ambayo inafaa sana kutengenezea hizi pancake za banana. Tunatumia kiasi cha nusu kikombe.
Tutaiusha vizuri hii siagi pamoja na sukari. Na mpaka hapa iko tayari. Tutaweka yai moja, kisha tutachanganya na maziwa kikombe kimoja. Kisha tunatia unga wa Azam Self Raising Flour kiasi cha kikombe kimoja. Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Na leo kupitia Mahanjumati basi tunajifunza jinsi gani ya kuandaa banana pancakes. Lakini kabla ya kwenda break tayari tulishatengeneza mchanganyiko wetu na sasa uko tayari kwa ajili ya kupika. Utaweka pan jikoni na ikishapata moto basi utaweka mchanganyiko wako wa pancake. Na utaiacha mpaka itakapokuwa juu yote, huu uzito uzito umekuwa umeanza kukauka, ndio tutageuza kwa upande wa pili. Utaipika na upande wa pili mpaka itakapokuwa na brown, kisha utaitoa na kuiweka pembeni. Na hakikisha pan unaotumia basi ni non-stick. Utaendelea with the same process.
Na hakikisha pia basi moto wako sio mkali ili iweze kuiva vizuri chini na bila kubabuka. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hakikisha moto wako basi sio mkali, uko medium ili ipate kuiva vizuri taratibu mpaka ndani. Na for this recipe pia, hata kama unataka kutengeneza banana bread, unaweza ukatengeneza kama hivi, na badala ya kupika kwenye pan hivi, unaweza kutia kwenye baking tray na ukaoka katika oven. Na unaweza kuoka kwa muda wa dakika 40 kwa moto wa 180 centigrade. Kwa hiyo you can use the same recipe kutengeneza banana bread. Na mpenzi mtazamaji, kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, unaweza kututembelea pia katika page zetu mbalimbali za social media ambapo tunapatikana kwa Zainab Issa Mahanjumati, hiyo ni Instagram, lakini kwa YouTube ni Mahanjumati Online, na Official Baharesa Group. Na ukitembelea page zetu hizo basi utakutana na vipindi mbalimbali ambapo vilishawahi kuruka kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati, lakini pia utaona vipindi vyote vya Mkali wa Jiko kuanzia season 1 mpaka season 3 na pia vipindi vyote vya Mahanjumati Chap Chap. Kwa hiyo unaweza kutembelea page zetu hizo za social media, lakini pia namba yetu ya simu ni kama unavyoiona mbele ya runinga yako. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi na kutuambia labda pishi gani ambalo ungependa kuliona kupitia kipindi chako pendwa cha Mahanjumati. Na kama unavyoona tunaendelea kupika pancake zetu ambapo leo tunatayarisha pancake za ndizi. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshatayarisha banana pancakes na tumepika pancake hizi kwa kutumia unga wa Azam Self Raising Flour pamoja na Bagamoyo Sugar. Matumaini yangu basi umeburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tulikuwa nayo kupitia Mahanjumati siku ya leo. Nikushukuru kwa wewe ungana nami Zainab Issa kwa muda wote huu ili kujifunza lakini pia kuburudika kupitia kipindi chako pendwa cha Mahanjumati. Mpaka wiki ijayo basi ulikuwa nami Zainab Issa na nikutakie wiki njema. Bye. Habari, mimi ni Zainab Issa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.